Mada pili inaanza sasa. Bibi, okay, tunazungumzia nini leo? Unamzuka. Endelea, endelea, wapia Tanzania bwana.
Mada ya pili naizungumzia ni mada ambayo ya kuchangamsha kabisa, tena ambayo ya kuleta mvuto kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa mazoezi. Inasema hivi, mpira wa miguu na amani katika familia.
Je, unaleta amani au unaondoa amani?
Yeah.
Kwa sababu ikifika weekend, ikifika World Cup, UEFA ikianza, Barclays Premier League ikianza, La Liga ikija, sijui MLS ya Marekani, watu hatuonekane nyumbani.
Wanahama.
Wamama Tanzania mkaleta mada, wasema jamani, ongeleeni mpira tuone waume zetu wanagombana.
Inauma, inauma.
Eti je, mpira unaweza kusababisha baba kutokuwa nyumbani, kijana kutokuwa kuwajibika nyumbani, kutokuonekana?
Na kuhama nyumba.
Inategemea na mazingira ambayo unaishi na mkeo labda. Sababu kwanza hasa kikubwa zaidi ni uaminifu, kwa sababu mfano mipira mingi inakuwa inatazamwa usiku. Lakini kama mazingira yako yameshazoeleka kwamba wewe ni mpenzi wa mpira na unaaminika unakwenda kuangalia mpira, naona haina athari. Haina madhara.
Umefanya kazi mchana mzima, sawa? Umerudi nyumbani saa 2:30, saa 3. Baba, baba, nne kasorobo, mpira unakuja na wewe huna DStv. Hii haisababishi baba kutokuwa na muda wa kutosha na familia?
Kwani kama mtoto akikulilia unamchukua, nenda kwenye mpira mnaangalia naye nyumbani, lakini wengine ndio wanapata chance.
Na mama akitaka.
Ngoja eleze, ngoja fichue.
Mama twende, kwani unashinda kuangalia mpira nyumbani ya kufanya mambo yao sasa.
Wengine wanapata chance
Na mpira unaangalia mara nyingi sehemu za baa, sehemu za klabu. Kwa hiyo unapata ile chance ya kutoka, mpira unaisha saa 6 na nyumbani saa 8. Lazima kuwe kuna matatizo.
Kwa sababu nikimzungumzia kama ni faza wangu mimi, ni mpenzi sana wa mpira na anapenda sana mipira ya Ulaya. Inapofika kipindi, kwa mfano kipindi cha UEFA inapoanza ile ligi Champions inapoanza, basi yeye anakuwaga toka mwanzo wa mechi ya kwanza hakikisha mpaka anamaliza ile mpaka inaisha
Champions League kuanzia raundi ya kwanza.
Mwezi mzima.
mwezi mzima anafululiza. Sasa nafikia hatua mpaka maza nyumbani tena unakuta analalamika kusema ukweli. Faza anaweza kaondoka labda saa 4 anarudi saa 6 au saa 7 kasoro, kisa ni mpira. Inafikia hatua mpaka mama naye yani kampeni inatokeaga kabisa nyumbani.
Watu wameshuka, watu wamepanda, daladala inaendelea na mada tunayozungumzia ambayo iko hewani ni mpira. Je, inajenga au unabomoa familia zetu? Wakati wa UEFA Champions League, World Cup, wamama mnafurahi amfurahi, ma girlfriend mnaona boyfriend zenu hamuwaoni, kijana wa kiume yupo nyumbani anasaidia kazi au asaidii? Tuko na Tanzania, tuongelee hii swala.
Mpira ni starehe na starehe lazima uiandae. Kwa hiyo kama nyumbani umeandaa vizuri, basi inatosheleza wewe na familia yako naangalia kile kitu kwa pamoja. Ila kama mtengeneza mazingira mengine ya utata, utasema kwamba kuangalia peke yangu bwana haifurahishi, labda niende sehemu fulani, kwamba una sababu rasmi zingine tofauti na football.
Kaka, eti wewe mpenzi wa Manchester, mimi labda wa Liverpool, wa Chelsea. Kuna raha kugongana gongana pale, hamna bwana, au ukae tu nyumbani wewe na mke wako pale mnaangalia soka. Kuna tofauti?
Hamna utofauti, yani ni inakuwa ni raha zaidi ukiwa nyumbani umetulia na wife. Mkawa mnaangalia mpira.
Tuseme ukweli ndugu zangu.
Jamani, tuongee ukweli eh.
Mbona kwenye mabana makundi ya mpira tunajaa?
Au mzuka ule wa kufanya kwa pamoja ule.
Asa ukiona kama nyumbani kuna kero hii, kumbe mke wangu na nani namsumbua ni kwa kitu fulani, basi itabidi tuepushe ile mgogoro. Kama una TV nyumbani, inabidi utulie nyumbani uangalie nyumbani.
Wewe mpira unaangalia wapi?
Mimi nyumbani na mpira naangalia baa.
Kwa upande wangu mimi football huwa naangalia kwenye bar.
Kwa nini? Kwa nini?
Si unajua bar kunakuwa na compounds na tunapiga vinywaji, tunaangalia na pembeni nini mpango mzima.
Unaona bwana, wanaume wanakula maisha eh?
Umeona? Na
Mimi naangalia nyumbani bwana, familia yangu wakati wote, kwa sababu kwamba naye mwanamke nampa nafasi yake ya kama mama, kwa sababu siku nyingine labda inaweza kwamba yeye sasa akaangalie mpira, mimi nibaki nyumbani, sijui kama itawezekana kitu kama hicho.
Wakati wote.
Huwezi kumruhusu na kuna namna hapa. Sasa ili na mimi kuwa msafi kwake, tubaki wote pale nyumbani.
Kwa nini unaangalia mpira bana sio nyumbani? Kuna raha gani tofauti? Sema tu kweli.
Na ambayo najisikia mimi furaha ile pale ukiwa kwenye, yani mkiwa wengi mnaangalia, ni kuna raha yake vile vile.
Kama ipi?
Kwa nini umvuti wife wako mwe katikati ya kundi la wanaume wenzako mwangalie?
katika bar kunakuwa, unajua kunakuwa na kamari fulani ambayo inapigwa bar. Ukiangalia ni ukweli unakuta Manchester Chelsea.
Kama ali.
Bwana mimi natoa 30,000 tukishinda nachukua hiyo.
Na watu wanachukua kweli?
Na kuna nachukua. Wewe ukienda mkeo pale siku mtu wangu umekuuma inakuwa vipi? Umeliwa mke wako anaona 30,000 imenitoka hapa. Kwani angeacha watoto kule, mnarudi nyumbani correction inatokea.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone pana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Tuni.
Mzee wangu, wewe unaonaje hii mada ina affect familia zetu au affect mpira?
Hapana, mimi mada hii haiaffect mpira. Unajua, kwanza hapa tuzungumzie, tunapozungumzia mpira tuzungumzie na mapenzi, kwa sababu unapokuwa na mke wako nyumbani, mimi napenda mpira, nakwenda kuangalia mpira, inategemea kama una TV unaangalia mtu nyumbani kwako, lakini na yeye kuna siku akina mama si wanapenda nao wanapenda kuangalia hii michezo
Lakini zingine zinaonyeshwa kwenye Super Sport, Kamila si nini.
kuangalia michezo. Mama na wewe pale unakereka, hupendi, lakini una TV nyumbani, yeye anataka kuangalia mchezo, unafanyaje? Wewe unakwenda kulala. Kwa hiyo na wewe siku ikifika, yeye mpira hapendi, maana hapo ni mapenzi, hapendi. Na yeye anakwambia mimi bwana siwezi kukaa hapa mpaka saa 5 tunaangalia TV, mimi mpira mimi si hobi yangu. Sasa unaambia nenda kapumzike.
Sasa ile unapotoka ile ya kwenda kuangalia kwenye
Mimi kwa bahati mbaya sitoki kwa sababu nina TV, sijatoka. Sasa sijawahi kumkera kwa hilo.
zile mechi zingine za Super Sport ambazo zinaonyeshwa Super Sport
Zile naziangalia tu mwenyewe.
wapi?
Zile mimi naziangalia kwa mtu mmoja, kuna mtu ndo anaonyesha kule kwetu Mbagala nje ya nyumba.
Umo humo ndani au nje ya nyumba hiyo?
Aha, sasa hapo ukiwa umetoka
Sasa kwa sababu ameshanizoea kwamba huyu jamani mtu wa mpira, mke wangu hana tatizo kwa hilo.
tushushe watu halafu mada iendelee. Tumerudi, tumeshusha watu na mada inaendelea ndani ya daladala. Tupate sasa suluhisho, mpira ufungiwe, tusiangalie UEFA wanaume, tusiangalie baa, Super Sport ilazimishwe hiyo iwekwe nyumbani, watu wabaki nyumbani. Suluhisho iwe nini?
Tuwe waaminifu kwanza sisi wanaume wenyewe.
Kwa hiyo hofu hasa ni kwamba hasio waaminifu au hofu.
Wengi bwana sio ndio napata chance, ndio maana mama analalamika. Ukiwa mkweli mama atalalamika hata siku moja. Sasa kusema mpira tufunge utakuwa ni vigumu sana. Na mpira unajenga afya kwa jamii.
Je, mimi nikija na mke wangu kwenye kumbi la wanaume 100 wanaoangalia mpira nitaonekana wa ajabu?
Sio ajabu, sio ajabu. Kwani brother hujawahi kwenda Sikinde na mke wako? Hujawahi kwenda sehemu yoyote na mke wako?
Yes.
Muulize ukweli huyo.
Nakuuliza.
Kwenye mziki sawa, nazungumzia kwenye mpira, sehemu ambayo
Aha, na maana kwenye mziki wanaenda wote.
Hayo ni mifano nimekugea. Kwa hiyo ndio kwamba na kwako kwenye mpira mmefika, mnaangalia mpira, mmefika kistaarabu.
nyie wanaume wenzangu hamtaniona mimi wa ajabu.
Kuna kitu cha ajabu. Sasa da, leo bwana msikaji kama kumtoa mama kuja naye kwenye football. Kwa hiyo yuko fair play. Kitu cha kawaida tu. Ila mtu ambaye labda atakuwa na wazo tofauti na wewe, basi huyo kimpango wake.
Mpira ni mapenzi. Alafu sasa hivi unajua Watanzania wengi wanaelewa, wameshaanza kuelimika, akina mama, akina baba. Kwa hiyo swala ukimwambia mwanamke twende mpirani, hakuna mtu atakushangaa, kwa sababu siku hizi akina mama si wanacheza mpira. Sasa kama wanacheza mpira au watoto wetu tunawaruhusu wanaenda wanacheza mpira, watoto wa kike. Sasa vipi wewe unakwenda na mama kwenye mpira? Hawatakushangaa, utakwenda naye tu.
Kujenga ule ukaribu na kuondoa matatizo.
Ili mradi kusiwe na vurugu, kwa sababu unapokwenda, unajua tunachoogopa ni kwamba unapokwenda kuangalia mpira kwenye baa, panaweza pakaanza mavurugu pale, au kuna watu wasio na nia nzuri wanavamia. Sasa mnaweza mkajikuta tokeni mama. Ndio maana watu wengine wanaogopa kuwachukua kina mama, kwa sababu mnaweza mkaja mkapata kibano pale cha watu waliovamia. Sasa wewe na mkeo wote mnabanwa pale, inakuwaje? Jinsi ya kukimbia pale, mkikimbia mwanamke anakamatwa, wewe mwanaume umekimbia, unarudi nyumbani bila mkeo.
Bala. Bala.
Sasa hiyo ni hatari. Sasa kwa avoid vitu kama hivyo, ndio maana watu wanasema basi mama wewe pumzika, na kama una TV tuangalie. Lakini kumchukua mkeo kwenda kuangalia mpira sio tatizo.
Tumefika mwisho wa mada muhimu ya kimichezo ya pili ya kipindi cha Daladala kwa